Mheshimiwa Rais, usinichoke, nisikilize. Basi ndugu zangu, asanteni sana.
Mbali na familia, nathubutu kusema na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameguswa sana na msiba wako. Nimehuzunishwa sana hadi mauti kukufika. Mwenyezi Mungu hakunijalia nafasi ya kuonana na wewe live mzee wangu. Nilitamani na mimi niwe miongoni mwa wale wachache waliobahatika kuchota hekima na busara zako. Nilitamani angalau kwa karibu niishuhudie sura yako yenye ucheshi na ukarimu. Hivi ni nani asingetamani kupata fursa ya kuonana na baba wa demokrasia nchini? Na isingetosha tu kukuona kwa nafasi yako ya ubaba wa demokrasia, bali ningetamani kupata hata wasaa wa dakika chache kuteta nawe, ili angalau niweze kunufaika na maarifa yako pevuzi mzee wangu. Inanishinda kuamini kuwa ndio sitokuona tena katika uso wa dunia. Ile sura yako na tabasamu lako la upole na ucheshi ndio limepotea milele baba. Baba najiuliza, hivi viatu vyako ulivyoviacha duniani mwanao Hussein vitamtosha kweli? Kwani baba, vipi kuhusu Samia ambaye umemwacha akiwa dereva katika ile gari uliyowahi kuiendesha? Wakati unaondoka ulimpa hata mkono wa kwaheri baba? Kwa sababu maneno ya mtu mzima ni dawa, huponya na kutibu. Na nimekumbuka baba, Watanzania waliokulaki na kukuita mzee wa ruksa wanataka kujua, je, wakati unakwenda uliacha hata usia wa kutoa urithi wa nani atarithi viatu vyako baba? Nimebaki kujiuliza maswali yasiyo na majibu, na nani angeajibu na wakati wewe mwenye majibu umeshakwenda? Mwenyezi Mungu ulione basi taifa lako, umeshatupiga mapigo matatu matakatifu. Amekwenda Mkapa, ukachukua Magufuli na sasa umebeba Mwinyi. Basi Bwana, tuachie Jakaya. Afadhali yeye Jakaya akawe kimbilio letu sisi wenye nia ya kujifunza uzalendo wa nchi hii kupitia kwake.